Kwa wote ndugu zangu, si ndio? Sisi tupo hapa bana.
The Interview.
Haya, nilikuahidi tutakuwa na mgombea wa uraisi wa chama cha SAU, Majaliwa Kyara. Tutakuwa naye hapa na tayari tupo naye kwa ajili ya kuzungumza mengi kwelikweli yanayoendelea kwenye chama chao, lakini pia kwenye harakati bakia miezi kadhaa kuweza kudumbukia kwenye zoezi la uchaguzi, kuingia mule, na vyama mbalimbali vinafanya maandalizi yake, na kila chama kinatafuta mtu bora wa kushiriki naye au kumpeleka mbele, kumweka front aweze kuwaletea nchi. Unajua swala la kutafuta nchi, swala la kutafuta dola inahitaji watu makini.
Mwaka wa maneno.
Bwana Majaliwa, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Habari ya asubuhi.
Habari ni salama sana hapa. Habari ya SAU?
Sawa, hatujambo. Unaendeleaje East Africa?
Hapa bwana tuko vizuri, tuko vizuri sana, tunakukaribisha sana na tuzungumze walau siasa kidogo, kufahamu kwenye chama chenu huko mambo yakoje.
Safi kabisa.
Mlikuwa chama cha vya mwanzo mwanzo kabisa kupata mgombea urais, nadhani baada ya CCM ilikuwa ni nyie.
Ni kweli kabisa. Ni kweli uko sahihi kabisa.
Kwa nini kwanza ilikuwa haraka hivyo?
Ni kwa sababu ya ratiba ya kichama. Tunataka mambo yetu tuyaanze mapema kwa sababu tuna mambo mazuri, makubwa, mazito na ya muhimu sana huku mbeleni. Kwa hiyo mchakato ule basi vikao vya chama vikaona kuna haja ukaanza mapema ili tuendelee kujipanga na mambo mengine ambayo yako kwenye ratiba ya chama. Na
SAU mambo yanakwendaje sasa? Mipango, uchaguzi ndio huo unakuja, maanake nyie tayari mmeshathibitisha kwamba mpo kwenye uchaguzi, mnapambana. Niko na maana ya kwamba mmejieneza vipi kuhakikisha mnaweka wagombea maeneo mengi, sababu changamoto kubwa pia vyama vingi hivi, sipendi kuita vyama vidogo, lakini vyama ambavyo havijakuwa kwa staili hiyo, ni changamoto ya kuwa na wagombea nchi nzima. Nyie level yenu mko eneo gani sasa hivi?
sisi tupo tunaendelea, na ndio maana nikasema swala la urais tulilianza mapema ili pia pamoja na yote kuruhusu michakato hii ya kuweza kupata wagombea ubunge na udiwani, lakini sio tu kuwapata wagombea, kuwapata wagombea makini kama vile ambavyo chama kimeweza kumpata mgombea urais makini. Kwa hiyo tupo sasa hivi mijani, nilikuwa Arusha na tupo tuna timu zetu tumegawanyika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa wilaya wanaweza kutuletea wagombea ambao kweli ndio hitaji la wananchi. Kwa hiyo tuna orodha ya watiania wengi na tulianza mchakato wetu wa kuchukua fomu tarehe 15 hivi majuzi tu. Kwa hiyo watu wanaochukua fomu tayari mwitikio ni mzuri, lakini na sisi pia vikao mbalimbali vya chama vitakwenda kuhakikisha anapatikana sasa yule ambaye kweli atafaa katika eneo husika, ambaye kweli anauzika, ambaye kweli wananchi wanaona kwamba huyu ana uwezo wa kwenda kutuwakilisha na tukaweza kufanikisha kile ambacho sisi kama wananchi wa eneo husika tunakitamani, tunakihitaji tuweze kupata.
Unajua mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi anaweza akasikia ulivyozungumza akabaki na maswali mengi sana. Wamesema mkoa Arusha, mna timu mmezigawanya maeneo mbalimbali, akajiuliza sasa mbona sasa hatukutani nao kwenye majukwaa, hatuwaoni kwenye maeneo makubwa, hatuwaoni kwenye harakati.
Hatuoni harakati.
Mnafanya siasa za aina gani? Kwa sababu kuna maeneo hamuonekani.
Unajua siasa ni gharama. Hilo la kwanza lazima wote tulielewe na alifichiki. Siasa ni gharama. Kwa hiyo inategemea kila chama. Siwezi kuzungumza sana mipango yetu tunakwendaje kwa sasa, lakini kila taasisi ina mipango yake. Mwingine anaweza akaona anaanzisha jambo fulani, lakini lengo lake ni kwamba asikike kwa raia. Sasa sisi tunaangalia na hapa East Africa nilikuja nafikiri mwaka jana mwanzoni. Nilikuja, nilikuwa kwenye kozi chuo cha ulinzi. Tulikuja hapa kutembelea, kujifunza, kujifunza.
Nakumbuka.
Kwa hiyo kati ya mambo ambayo tulijifunza ni pamoja na kulinda usalama wa taifa, lakini pia na umoja wetu. Kwa kuna mambo tunaweza sisi kama SAU tukasema ngoja tuanzishe vurugu fulani, lakini lengo letu ni sisi tu tusikike. Wengine wanafanya hivyo. Lakini sisi tunajali, tunaangalia usalama wa taifa. Lakini sasa tunakwenda sasa hivi kuandaa wagombea. Baada ya kuandaa wagombea, tunajua kwamba sasa kupitia wagombea tutakwenda kufanya kampeni zenye tija ili tuweze kweli kupata wawakilishi sahihi kwenye ubunge na udiwani katika maeneo ya ambayo mbalimbali katika nchi yetu, na wawakilishi ambao kweli wananchi ndio wanaowapenda.
Sio angalau kwa sababu bwana huyu ni fulani ni Kyara basi tumchague, au huyu kwa sababu ni ndugu kwa sababu mimi pia kwenye chama chetu ni katibu mkuu wa chama. Kwa sababu kuna undugu, kuna unini, tumchague huyu mgombea. Hapana, sisi tunakwenda kupata wagombea ambao kweli tunajua hawa wagombea wanauzika na hawa wagombea ndio wananchi wanaowataka. Kwa hiyo tumefungua milango na tunafungua milango kwa vyama vyovyote. Kuna wagombea wengine watia nia wengine wanatokea tokea vyama vingine wajaribu kutuomba, na sisi tunakaribisha, karibuni mjiunge nasi. Lengo kubwa ni kuwatumikia Watanzania. Lengo kubwa ni kuiletea nchi yetu maendeleo endelevu. Na hapa East Africa nyewe mnadili zaidi na vijana. Kwa hiyo lazima sisi tumejikita sana kuweza kuangalia kesho yetu. Taifa la Tanzania la kesho likoje? Kwamba tunawapa nafasi gani vijana katika kwenda kuiongoza taifa letu.
Nafasi gani? SAU mnapigania nini sasa hivi? Ukizungumza kwa mfano Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi wanasema kazi na utu. Ukizungumza kuhusu ACT, ukiwasikia kwenye majukwaa sasa hizi wanazungumza kuhusu kulinda kura. Sikiliza Chaumma wanakuambia kura ya ukombozi. SAU sasa hivi mtu akitaka kuisikia kwa neno moja ajue mnapambania nini?
Kauli mbiu yetu ambayo ndo tuna of course tuna kauli mbiu mpya tutaizindua hivi karibuni ikienda sambamba na uzinduzi wa ilani, lakini kauli mbiu ambayo tunakwenda nayo ambayo tuko nayo mpaka sasa ni sala na kazi.
Sala na kazi.
Sisi chama chetu tunaliona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kupata taifa ambalo ni la watu ambao wanamcha Mungu. Ukimcha Mungu utakuwa na upendo kwa wenzako. Ukiwa na upendo kwa wenzako hutodhulumu, yani utatumikia taifa lako kwa uadilifu kwa sababu ya ile ucha Mungu wako. Lakini ukiwa huko haujali, bana, hata kama kuna watu waibie, utawaibia, hutoumia. Kama wewe umepewa jukumu fulani katika wilaya, mkoa au kitengo fulani serikalini au kwenye bunge kuwawakilisha wananchi wangu, basi lazima uone kwamba kweli hapa nakwenda na nakaa bunge, hela walipa kodi nalipo mshahara, ninawawakilisha vipi wananchi wa eneo langu? Kwa lazima ukiwa na ile hofu ya Mungu, sema hapa kweli natakiwa nifanye kazi ili niweze kuwatumikia wananchi wa eneo langu, lakini pia taifa kwa ujumla.
Umezungumza vizuri kuhusu nafasi yako kama ukiachana na ugombea urais, wewe ni katibu mkuu wa chama.
Sahihi kabisa.
Idadi ya wanachama mlio nao in numbers ambao inawapa kiburi ya kuamini kwamba mnaweza kufanya vizuri kwenye uchaguzi ipoje?
Kwa sasa tunatarajia kwamba baada ya uchaguzi ndio tutaweza kupata picha rasmi, lakini tunakwenda mpaka sasa ni karibu milioni tu hivi. Lakini baada ya kwenda uchaguzi, sababu kuna watu wanaingia kama nilivyokuambia, kuna wagombea kutoka vyama mbalimbali wanaingia. Kwa hiyo baada ya kipindi cha uchaguzi tutaendelea kupata wanachama wapya. Of course na wengine wanaweza kawa wanatoka, sio kama sasa tu tunapata wapya na watoke. Sasa tunaweza tukawa na takwimu sahihi. Moja ya kazi ambayo tunaenda kufanya inapokuwa ni kampeni, lakini pia kuweza kuuisha madaftari yetu ya orodha ya wanachama wetu ili tuweze kupata figa kamili. Mpaka sasa tumemaliza uchaguzi 25. Je, tukoje, tuko vipi kwa wanachama? Japokuwa mtaji wa kura ni anaweza kana mtu ambaye ni mwanachama wa CCM, lakini kwa sababu akaona mgombea wa SAU ndio mzuri, basi akakichagua Sauti ya Umma kuwa na uwakilishi wa bunge. Kwa hiyo si lazima ambaye ni mwanachama wetu ndio atupigie kura, bali wanachama wa vyama vyote wanaona bwana, kwa hapa huyu ni mgombea sahihi wa sisi kuweza kumchagua ili aweze kutuwakilisha sio wananchi.
Sawa, tutakuja kuendelea kuzungumza vizuri na Majaliwa Kyara ambaye ni mgombea uraisi wa chama cha SAU na lakini pia ndo katibu mkuu wa chama hicho. Tutakuja kuzungumza naye vizuri. Nikukumbushe kuhusiana na kampeni ya Namthamini. Huu ni msimu wa 9 kama ndio unatufuatilia, na tumekuwa na taratibu kwa kusaidia mabinti ambao wanapata changamoto ya taulo za kike wakati wa hedhi wakiwa mashuleni, na imekuwa ikielezwa kwamba wapo wanaokosa kwa kati hata ya siku 3 mpaka 7 kwa mwezi masomo kwa sababu tu ya jambo hilo. Sasa East Africa TV na EastAfricaRadio hushirikiana na Tanzania Save the Community Initiative TASAC kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya hizo taulo za kike kuwasaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni, lakini pia kupata hizo taulo za kike. Tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara, lakini pia watu binafsi kuungana nasi na kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike katika ofisi za East Africa TV pamoja na EastAfricaRadio, au kuchangia fedha kwa M-Pesa lipa namba ambayo ni 59 99 90 0, 59 99 90. Jina ni East Africa Television. Maelezo mengine mengi unaweza kuyapata kwa kupiga simu 0784 72 98 78, 0784 72 98 74. Na mthamini na simama naye bado tunaye Majaliwa Kyara kutoka chama cha SAU. Tunakuja kuendelea kuzungumza naye muda mchache ujao.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
94.7, 94.7. EastAfricaRadio, Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Kiwashe!
Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu. Yani kule ni Azam TV Max wewe. Kiganjani mwako tu. Tembea na pochi la pesa upate kulipia mapema, maana Minds of Passion ni Azam 1. Lakini tukitoka na hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye Azam 2. Tunalikuta ile pale Hotman likitulia pamoja na Kristo kwa mbali kabisa, ukiisogeza pale usisahau kuiangalia katika sinema zetu. Mama anaporudi baada ya kucha kwa nguo utaikuta pale Kombolela limetulia, huku Mwadawa, huku yule Kobisi na baba yake. Lakini pia unalikuta mbali kabisa fahali jumba limetulia kabisa, lakini kwa mbali unaliona taswira, maana yake nikuta vacation pale unamkuta JB akilalamika na watoto wake. Lakini tunasema you know why, because it's not lele mama. Baba unamwacha mwanao akidhalilika madirishani na anakosa katuni zake na kujifunza kusoma A B C D. Ndio maana Azam TV ndio baba wa mababa Afrika nzima wanatujua. Wewe je?
Lipia mapema kifurushi chako pendwa. Azam TV kiwashe.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Haya, sisi tumerejea hapa, tunaye Majaliwa Kyara ambaye ni mgombea uraisi wa chama cha SAU, lakini pia ndiye katibu mkuu wa chama hicho. Tunazungumza mipango, ahadi, nini wanatuambia kuelekea kwenye uchaguzi huo, lakini pia wenyewe wanaona nini kwenye masuala haya kuelekea kwenye uchaguzi. Tuzungumze kama mgombea urais. Tulikuwa tukizungumza hivi karibuni na mgombea urais wa chama kingine hapa, tulizungumza naye akatupa ahadi zake, akasema bana, endapo atachaguliwa na kwenda kumpa kila kijana mwenye umri wa miaka 21 hekari 5 za ardhi kama kianzio kwenye hayo. Sitaki kuyajadili hayo, lakini nataka nizungumze na wewe, mambo gani ambayo unatamani kuyafanya au kuanza nayo kama rais wa Tanzania atakayechaguliwa, rais ajaye?
Rais ajaye. Ndio, sisi kwenye ilani yetu ambayo tunatarajia kuizindua hivi karibuni ina nguzo kuu au vipaumbele vitatu: kilimo, viwanda pamoja na teknolojia. Lakini pia kupitia hivyo tunaamini kwamba tunakwenda kutengeneza uchumi mzuri wa taifa, lakini wa mtu mmoja mmoja. Swala la ajira, ina maana kama watu wameshapata ajira, ina maana umeshatatua tatizo kubwa sana la vijana ambalo ni shida kubwa sana. Na tunasema kwamba kutokana na mikakati yetu, malengo yetu na jinsi tulivyojipanga, tuna uhakika ndani ya kipindi cha miaka 5 tutaweza kutengeneza ajira mpya, ajira mpya milioni 10. Kwa sababu pia sisi tutadili na pia katika kutatua matatizo yanayokabili wa Tanzania, tukidili na mizizi ya matatizo yale ili kuondoa kabisa matatizo.
Kwa mfano unaweza kusikia wengine anasema nitajenga hospitali, nitanunua vifaa hivi. Sasa unapofanya vile unaweza kuona wimbi la muibuko wa magonjwa ambayo yalikuwa wanapata watu wazima. Sasa hivi mtoto mchanga anazaliwa, mtoto wa miaka 1 2, unaambiwa na ugonjwa, na kisukari, na pressure na nini, inasikitisha. Sasa sisi tutakwenda kudili na mzizi, tutafanyeje kuondoa haya matatizo? Kwa sababu tunaona kabisa ndani ya miaka 20 ijayo hospitali zetu, pamoja na kwamba na jitihada za kuweza kuongeza hospitali na kuongeza vifaa, bado hazitatosha. Chunguzi, tafiti zetu ambazo tumezifanya, tunaona kabisa rate, kiwango cha wagonjwa kinakwenda kuongezeka kwa spidi kubwa sana. Itafikia hatua sasa vitanda havitatosha, wagonjwa ni wengi. Sasa tunakwendaje kufanya nini tusifike huko? Kwa sababu unapokwenda kununua vifaa vya matibabu sawa, ni swala zuri, lakini je, kwa nini huangalii kwa nini magonjwa yanakuwa mengi? Sasa sisi tunakwenda katika utatuzi wa mambo haya. Ndio maana nasema sisi tunakwenda kuua mizizi ili kumaliza ile tatizo. Hiyo mzizi, yani nasema tumetulia kauli mbiu, maneno hayo, tunakwenda kuua mzizi, kwa sababu kupitia mzizi ina maana kama ni mti, ukishatoa mzizi ule mti lazima ufe.
Mzizi ni nini?
Sasa kama tuna janga kubwa la magonjwa, tumeshafanya uchunguzi tunajua mzizi wake uko wapi. Sasa ule mzizi ndio tunakwenda kung'oa, ambao sasa kipindi tukizindua hiyo, nimewaomegea tu, tukizindua kauli mbiu yetu ndio tutaenda kufafanua hili
Mtakuja nayo.
Siri za kama.
kwenye sekta ya afya tutafanyeje. Tunaingia kwenye elimu. Unasema elimu bure, elimu bure, watoto hawalipi ada. Lakini angalia, fuatilia nyuma, kabla ya kuanza elimu bure, ada kwa mfano labda ya primary ilikuwa ni shilingi ngapi? Je, mzazi sasa hivi umemwambia asilipe ada, serikali inalipa. Kuna matumizi anayotumia mzazi ni kiasi gani? Je, ukipima unavyosema elimu bure na matumizi ambayo mzazi anatumia kwa ajili ya mtoto wake, je, kuna uhalisia? Anahitaji uniform, kuna michango shuleni, kuna mambo mengi ukiainisha ni gharama ni kubwa zaidi kuliko hata ile ada ambayo ni kama serikali imesema inaigharamia. Kwa hiyo bado hatujakwenda kumkomboa mwananchi.
Sawa sawa. Una swali?
Yes, nilikuwa natamani kujua kuelekea uchaguzi mkuu, nyinyi kama chama najua mnafanya tafiti na mkiangalia hali ya kisiasa, kama chama cha SAU mnajiona wapi kwa ushindani mkubwa wa vyama vingi?
Kiwemo Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli hali ya kisiasa kwa sisi SAU tunaiona ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu tunaiona kuna fursa ya sisi kuweza kushika dola. Ndio maana nasema hali ya kisiasa kwa sisi tunaiona ni nzuri kabisa, na tunaona kabisa huyu Kyara ndiye rais ajaye wa Tanzania, kwa sababu uwanja umekaa vizuri. Yani tunasubiri tu tume itangaze, kama ni mwezi wa 8 hapo mambo yaanze, tuweze kuanza. Yani tuko tayari sasa hizi tunapiga mazoezi, tuna trot trot kidogo, tunasubiri mpambano uanze, tuweze kuingia, tuweze kunadi sera zetu, wananchi watusikie na waweze kutupatia kura nyingi zaidi.
Wale ambao wanasema mabadiliko ya kufanyika.
Sisi tunaona kwamba ni lazima tuingie kwenye uchaguzi tukafanye mabadiliko. Lakini uniambie ukafanya mabadiliko sasa hivi kwa bunge hili ambalo lote ni CCM tupu, tunaweza tukaingia kwenye shida nyingine kubwa. Kwamba baadaye sasa tukisema okay, wakafanya mabadiliko, hawa wote ni CCM, tutakuja baadaye tunalalamika, bunge lenyewe la chama kimoja lile wamefanya mabadiliko na wataka wao. Kwa hiyo sisi tunachosema tunahitaji kwanza tuingie kwenye election ndio tuende kwenye reforms.
Kwenye assessment zenu kama chama, mnadhani ni maeneo gani yanahitaji kubadilika kwenye mfumo wa uchaguzi?
Of course ni wazi, sio uchaguzi tu, wazi katiba. Katiba hata CCM wenyewe wanasemaga kuna uhitaji wa kuweza kupata katiba mpya. Mabadiliko ya kidunia na hata sasa ya Kitanzania ni makubwa sana. Sasa katiba kuanzia 77 inadokolewa virekebisho kidogo kidogo. Kwa kweli tunahitaji tupate katiba mpya nzuri, kwa sababu kuna mambo mengi yanaingiliana. Ukizungumza siasa unaweza kuzungumzia tu tume, lakini sasa kuna mambo mengi sana kwenye siasa, na siasa ndio nchi. Sasa lazima kwa kweli tukimaliza uchaguzi tuweze kuingia kwenye mchakato wa kuweza kupata katiba mpya bora ambayo kweli imeshirikisha wananchi wote na inakwenda kuwaletea manufaa wananchi, lakini kubwa zaidi taifa, kwa kuangalia kizazi kijacho, vijana. Sio kwa kizazi cha sasa. Tuangalie pia na kizazi kijacho. Tunawaachia lini nini wakati wewe umezeeka?
Ambaye mtoto sasa hivi ambaye yuko sekondari, primary, ndio kiongozi wako wa baadaye, unamwachia nini? Je, umemtunza vipi? Wewe kama mzazi, wewe kama taifa, umemwandaa vipi huyu kuja kushika kijiti baada ya wewe kumaliza kumkabidhi kijiti? Lakini tusipoweza kuweka mazingira yetu vizuri ya kikatiba, lakini pia ya uendeshaji na kuangalia vipaumbele vyetu, tutakwenda kukabidhi taifa kwa watoto ambao hawana uwezo. Mwisho wa koloni watakuja. Kwa hali tunavyokwenda sasa hivi, bila mabadiliko mazuri, sera nzuri kama sisi tulizoziandaa Sauti ya Umma, kwa kweli wakoloni wanakuja kurudi Tanzania. Tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana.
Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, SAU ilivuna nini?
Kwa kweli kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hali ilikuwa mbaya, na kama ambavyo wote mmeona, mmesikia na vyombo vyenu vya habari mlinani, wagombea wetu wengi walikatwa, mahujuma yalikuwa ni mengi, na hata toka mwanzo sisi tulishakataa kabisa kwamba TAMISEMI isisimamie uchaguzi. Tukatoa maoni yetu kwamba tume huru ya uchaguzi iende ikasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini basi mipango imekwenda hivyo, hawakuweza tume kufikia hatua mabadiliko kufanyika, wakaweza kusimamia uchaguzi. Sasa imekwenda imefanyika TAMISEMI na wamevuruga. 2019 walivuruga, 24 walivuruga, tulitegemea hivyo. Kwa hiyo kwa kweli hata na sisi tulipigwa vibaya. Tulipigwa vibaya kwa sababu ya TAMISEMI hawana uwezo kufanya hiyo. Tunao tume ya uchaguzi. Sasa kwa nini tunaiachia wizara hii? Si ni tume ya uchaguzi na huu si uchaguzi. Waachie wenye kazi yao wafanye, wenye uzoefu na kazi yao.
Sasa hayo ambayo Bwana Kyara, hayo ambayo mmesema mlipigwa vibaya ndio yamefanya baadhi ya vyama vimeonyesha wazi kwamba havitaki tena uchaguzi wa aina hiyo. Nyie mnaingia kwenye uchaguzi ambao tayari mmeshasema wazi kwamba mfumo na kila kitu ambacho mnakiona kinahitaji mabadiliko. Mnakwenda kufanya nini sasa? Si kupigwa tena, Bwana Kyara?
Sisi tuna imani na tume huru ya uchaguzi. Ndio maana nikasema tulipendekeza kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa tume huru ya uchaguzi ndio isimamie. Ingekuwa uchaguzi ule umesimamiwa na tume huru ya uchaguzi, yakafanyika yaliyofanyika, kweli ungeweza kuniambia hapa sasa kwenye uchaguzi mwingine hatuwezi kuingia. Lakini sisi tulitoa maoni yetu, na mimi mwenyewe personal niliwahi kutoa maoni na vyombo vya habari vyote kwamba tunahitaji tume ya uchaguzi ndio isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, sio TAMISEMI. Ile TAMISEMI ni wizara na ni wizara inayoongozwa na waziri, na waziri bahati mbaya ametokea CCM.
Sasa.
Kwa hiyo hii sisi tuliona kabisa hawana uwezo. Huko ndani kuna makada wa CCM, kuna takataka kibao katika huko halmashauri na sehemu nyingine. Sasa tukaona kabisa hawa hapana, na hawana uzoefu. Kama mwingine inawezekana ameteuliwa miezi miwili mitatu kabla kushika hiyo nafasi, hana uzoefu na usimamizi wa mambo ya uchaguzi. Lakini tume ya uchaguzi wanajua tumesimamia uchaguzi toka mwaka 95, tunajua tunakwenda vipi, 2000 tumesimamia hii, sasa hii 24 hebu serikali za mitaa tuisimamie. Kwa ingekuwa ni uchaguzi ambao umetuonyesha dira kwamba uchaguzi wa 25 tunakwenda kufanyeje, kwa sababu hii tume iliyotusimamia uchaguzi wa 24 ndio inakwenda kutusimamia 25. Sasa hiyo ingetupa mwelekeo mzuri sana kwamba kweli hapa tume, hebu rekebisheni 1 2 3 kwa sababu hichi mmekosea. Lakini sasa hivi uwezi, wamesimamia TAMISEMI na wameuharibu uchaguzi, lakini sasa tumevuka hapo. Basi sasa tunazidi kuomba Mungu. Kikubwa tunachoangalia sisi ni national, ni usalama wa taifa letu, ni jambo la muhimu. Umoja, mshikamano ni jambo la muhimu. Hivi kwamba chama gani kishike dola ni jambo tu kwamba tunakwenda kila chama kina hamu kwamba sera zangu mimi na hamu ya taifa langu liweze kuendelea, sera zangu mimi naziona ni bora, zinaweza zikasaidia maendeleo ya taifa langu. Lakini sasa inapotokea mwenzako ndio kakubalika zaidi na wananchi, basi anatakiwa tu umuunge mkono na umkaribishe, kama bwana, ilani yangu hii hapa, kama kuna sera unaiona inafaa, ruksa tumia. Hii 2025 inaweza ikafika 30, mawazo au sera dunia inabadilika sana, ikawa haifai tena kwa kipindi hicho. Kwa hiyo
Mwisho kabisa wakati tunamalizia, chama gani ni tishio kwenu? Sawa, mkikaa kwenye vikao vyenu mnasema sasa kukabili hiki inabidi tukomae kweli kweli kwenye sera zetu.
of course chama tishio ni ambacho kimeshika dola, kwa sababu nataka kumnyang'anya uongozi pale. Kwa hiyo lazima ndio tishio, ndio tunachokiona mbele kwamba huyu mikakati yetu ni jinsi ya kumtoa huyu bwana hapa kwenye kiti ili kiti sisi tukikalie. Kwa hiyo unaweza kusema chama ambacho sisi kinatusumbua ni CCM. Wengine wote unaona wanarukaruka tu, hamna jipya. Hamna jipya.
Lakini kwa namba mnaonekana mmezidiwa numbers ya wanachama na vyama vingi tu na ushawishi pia.
Na ushawishi.
Unajua ndio nasema kwamba mwisho wa siku sera. Sera ni muhimu sana.
Wananchi waziangalie, na mimi niseme tu kwamba niwaalike wananchi kipindi tunavyoanza kampeni waje wasikilize, wafuatilie sera zetu. Ni sera nzuri sana ambazo kweli ukizifanya, ukizifuatilia, ukitekeleza zinakwenda kumkomboa mwananchi, zinakwenda kulikomboa taifa. Tuko kwenye wakati mgumu sana. Sasa natakiwa nani anaweza kututoa hapo kwenye sera tunazozungumza na vyama vingine? Nimesoma ilani ya CCM, hakuna jipya bado, yani tutaendelea kama tulivyo hivi hivi. Hakuna kitu naweza sema kwamba hapa kupitia chama hichi kweli taifa linaweza likapata manufaa na wananchi mmoja mmoja kufanikiwa. Sijaliona jipya kule.
Bwana Kyara, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Bana, niwashukuru sana, karibuni SAU.
Shukuru sana kwa kufika.
Vipi na nyewe mje mjiunge.
Ndio nataka nikuulize, mtu akitaka kujiunga SAU utaratibu?
Oh, taratibu nategemea huko tawi gani, wilaya, kata. Lakini kama wewe naweza nikaambia njoo ofisini makao makuu pale Magomeni Kagera nikupe kadi bwana.
Pekadi. Cha kugombea ubunge labda udiwani.
Unataka kugombea ubunge basi unajua unataka wapi, basi uje uchukue fomu.
Chap chap.
Chap chap unajaza fomu, tunakujadili kwenye vikao vya wilaya upitisha, basi tunasubiria mchakato uanze wa tume, ukachukue fomu na uweze kuchukua jimbo.
Uweze kuchukua jimbo.
Uzinadi sera za SAU na wananchi basi wakapate ukombozi kupitia wewe.
Mpaka sasa hivi mna wagombea wangapi wa maeneo hayo watiania?
Kwa kweli watiania na waliochukua fomu ni wengi.
Wengi.
Ni wengi na wanaendelea kama nilivyokuambia, mchakato umeanza tarehe 15 juzi. Kwa hiyo mwitikio naona ni mkubwa, ni mzuri, unatia hamasa na bado hivi kesho kutwa nasafiri tena naenda mikoani huko nikazunguke. Basi tuko kwenye mapambano. Lengo kubwa ni kulijenga taifa letu, kulinda amani, umoja, mshikamano wa taifa.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana Kyara, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Bwana, niwashukuru na niwatakie asubuhi njema na hongereni sana kwa radio.
Sisi haya.
Ni radio ambayo naifuatilia sana na ni radio njema sana na niwaase hata vijana wafuatilie sana EastAfricaRadio.
Haya bana, tukirudi itakuwa ni muda wa news updates. Sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. News Update.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia rasmi nchi kuanza maandalizi ya kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya urembo duniani Miss World ifikapo mwaka 2027. Hatua hiyo ilifikiwa jana Jumapili Julai 20 mwaka 2025 baada ya Rais Samia kukutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa kampuni ya Miss World Limited ulioongozwa na mwenyekiti na mkurugenzi wake Juliana Evelyn Morley. Mazungumzo hayo.